Side boy, Side mnyama, Side unafua?
Nafua mwanangu mboga.
Ah, Side unajua Side kufua ni sawa, lakini unajua kuna watu huko kama mashine wanafua Side, si ungepeleka huko akakufulia.
Sawa, najua kuna watu wanafua kwa kutumia mashine, lakini wale watu wanahitaji pesa na mimi sina pesa kwa sasa, kwa hiyo ni lazima nifue mwenyewe damu yangu.
Sema nini? Mimi mwenyewe nishawahi kupitia vitu kama hivi Side.
Hey. Nikwambie kitu mboga, shemeji yako hayupo, ndo maana nafua mwanangu.
Ndio.
Sio kwamba nafua kwa kupenda, kwa sababu maalum. Shemeji yako amesafiri, nimebaki mwenyewe, sina mtu wa kunisaidia.
Ila kweli.
Teleza, oh, teleza.
Halo. Mbona zile faili za yule jamaa aliyemchoma kisu yule jamaa hazipo? Haya, uje ofisini haraka unionyeshe hizo. Manake kituoni nazitaka hizo. Haya, haraka basi.
Mwenyekiti.
Karibuni.
Asante sana. Shikamoo.
Karibuni.
Bila samani kwa yale ambayo yalitokea ile siku, naomba unisamehe. Yule mwenzangu ana paniki sana, ni hasira tu zilimchanganya.
Hilo nimewasamehe. Na wewe nilikutana na wewe nikakwambia uje ofisini.
Ndio, ni mimi.
Cha ajabu unamchukua yule kijana mnakuja nyumbani kwangu kutaka kuleta fujo. Na ripoti yenu nilishaifikisha polisi.
Mwenyekiti, nisamehe.
Makosa unayo. Kwa nini unaungana na mtu ambaye hana nidhamu? Kwanza unakuja kwa kiongozi, ina maana unakuja kutukana serikali. Nikiotia ndani mtanilaumu mimi? Acha kabisa. Hizo tabia acha. Kiongozi akikwambia jambo, sikiliza kiongozi analokuambia. Kuliko kuchukua hatua za haraka haraka na jazba kuja kutaka kuniletea fujo nyumbani kwangu. Hilo sikupenda kabisa. Na umwambie huyo kijana mwenzako, hiyo tabia siitaki tena. Mimi sikuchaguliwa na nyie tu. Nimechaguliwa na wananchi wote kwenye kitongoji changu. Umenielewa? Aendelea.
Nimekuja kwa lile swala uliniambia nije, japo yale yametokea yameisha bana, nimekuja ofisini. Nisaidie mwenyekiti.
Keti. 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 Hebu njoo hapa. Vipi, mbona unapumua hivyo kwa haraka haraka? Umepandisha pressure. Kuna shida gani na unatoka wapi?
Hamna, natoka kwa rafiki yangu.
Nimetoka kwa mwenyekiti, nimeenda saluni kashapu nywele, nimerudi nyumbani, wewe haupo. Wewe kama nani na tumeshazungumzaje? Unataka kunizoea, si ndivyo? Nilikupa mamlaka ya kunichana nywele, sikupa mamlaka kunipanda kichwani wewe mwanamke. Tumeelewana lakini?
Eh.
Usiniletee unafiki, sawa? Tumeshazungumza kwamba hakuna kutoka hapa nyumbani, lakini wewe umekuwa mgumu, si ndivyo?
Mboga, please. Shemeji, umetoka wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu, alinipigia simu ya ghafla, nilikuwa nimeenda.
Rafiki yako nani?
Jamila.
Ulimwaga? Kwa nini ukumwaga?
Ilikuwa tu ni ghafla shemeji.
Ni mara ngapi nishakuonya shemeji, unapotoka Mwage mwenzio ili awe na taarifa. Wewe unatokaje kienyeji ukipata matatizo?
Samehe tu shemu.
Ina maana bado unaendelea na tabia yako, si ndio? Mboga, samahani rafiki yangu.
Naam kaka.
Naomba umsamehe tu bure. Unajua?
Unajua mzee Side, huyu mwanamke huyu.
Ndio.
Yaani sijui amepatwa na nini. Na najua kabisa katika kwenye mji wetu kuna lijitu linafuatilia sana wanawake. Lakini nimeshamwambia kaa chini utulie mke wangu, usitoke nje, haya matatizo ngoja kwanza yaishe, tujue tunafanya vipi kuondoa ili liduda linaowasumbua nyie. Lakini anashindwa mimi kunitii, anashindwa mimi kunisikiliza.
Sahihi.
Icheki na komwe lake.
Cool down, cool down. Shemeji, naomba ubadilike, achana na hiyo tabia, sawa? Kuna kiumbe cha ajabu sana nakisikia kinasumbua mtaani, kinaitwa Teleza.
Nilipokuwa tunakuja, mimi nakuja nyumbani, tulikutana na Teleza hapo barabarani.
Umekutana naye?
Ah, mke wangu, kumbe umekutana na Teleza? Ah. Sawa mke wangu, pole sana. Hebu unaenda ndani tutazungumza baadaye. Sawa eh? Pole.
Asante.
Shemeji, pole sana shemeji. Ila badilika shemeji, achana na hiyo tabia, sawa eh? Tutayazungumza.
Mwenyekiti, tusaidie kwa sababu unavyoniona hapa mimi hata mimi mpaka sasa hivi mke wangu sijui alipo mpaka sasa nahangaika tu. Haya, ndugu yake ametoka masomoni. Haya yote nayomuelezea mpaka sasa hivi haamini. Huyu hapa sasa. Tusaidie.
Mwenyekiti, naomba utusaidie. Dada yangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Naomba utusaidie mwenyekiti.
Usilie, ongea tu kwa sauti, kwa polepole, tutajua tutafanya nini.
Siwezi. Siwezi, yani nimetoka tu shule nakutana na haya matatizo. Anafika ananieleza, mimi sielewi. Mimi mwenyewe simuelewi yeye mwenyewe. Mara yani sielewi, mmefika hadi sijui kupigizana kelele hadi kwenda serikali za mtaa, mimi sielewi.
Sawa. Mimi nimewasikia. Ila nachoomba tuombe mdahalo. Niitishe mkutano wa kitongoji chote ili tujue hili tatizo tutalimaliza vipi. Kwa sababu ni watu wengi sana wamekuja kwa hili tatizo. Na hili tatizo huwezi kulipeleka polisi kwa sababu chimbo lake halijulikani, chimbuko la hili tatizo hamna anayelijua. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke mdahalo wa kijiji kizima ili tujue tunalichanganua vipi ili tatizo. Umenielewa? Lakini ukisema mimi mwenyekiti peke yangu talimaliza hilo, haiwezekani. Kwa hiyo nawaombeni muwe na utulivu, mpunguze jazba. Sio nyie tu, ni wanakijiji wengi sana wanalia. Na ni tatizo ni kubwa.
Mwenyekiti,
Isitoshe aliko kwenu tu linaweza likafika hata kwangu. Kwa sababu lina utata, lina mauzauza. Ingekuwa ni tatizo labda ni la jambazi, tungesema tuchukue PFC, mwende polisi, mkachukue vibarua, akakamatwe. Lakini mnamkamataje? Chimbuko lake halijulikani. Kwa hiyo ndio maana nataka tuitishe mdahalo wa kijiji chote, wawepo wajumbe wote, wawepo wananchi wote, ili swala tulimalize. Mwasikilize. Nyinyi nendeni, mimi nitakaa na wajumbe, taitisha mdahalo ili swala tutalimaliza kwa kijiji kizima, kitongoji chote. Lakini ukisema tutalimaliza sisi watatu au mmoja mmoja, haitawezekana. Tukiitisha mkutano ndio tutajua nini kinaendelea na tutasaidiana vipi ili kulimaliza hili tatizo. Kwa hiyo msio na shaka, kaeni bila hofu. Mimi nitawaita wajumbe tupange tarehe.
napitia wakati mgumu sana mwenyekiti. Si unamuona ndugu yake yule.
Sawa. Hamna wasiwasi. Leo tarehe ngapi?
Tarehe ngapi?
Tarehe 14.
14.
Kuna nini? Mwenyekiti, ngoja siende.
Sasa nadhani hili swala lichukue wiki, nadhani kwenye wiki ijayo tutakuwa tumeitisha mdahalo.
Mwenyekiti, mbona mbali, wiki mbali.
Usilie, usilie dada, sawa? Hili swala ni la wote, ni kijiji chote. Wanazengo wote wanalia.
Mbona wiki mbali mwenyekiti?
Usiseme wiki mbali, haya mambo yanaenda kwa mpangilio. Sasa utaitisha kesho vipi? Watu wana shughuli zao, lazima uandae.
Sawa sawa. Haya.
Tatizo mnakuwa na jazba. Nyie vijana acheni jazba.
Halo. Hemu watafute na wenzako mje ofisini hapa. Maana hili swala limekuwa lina tatizo sana. Haya. Mfanye mapema maana na shughuli zingine za kufanya eti. Sawa.
Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza. Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya